Tulikuwa kwenye break na tumerudi tena, mimi na Drama Boy kwenye studio ya BIN KTV Online, na tumeishia pale ambapo alikuwa anasema kwamba anaweza akapita na biti yote ambayo tutaweza kumwekea hapa kwenye BIN KTV Online. Na biti tunataka tujue kweli anaweza kupita kweli na biti, na tunataka kumwekea biti hapa tuone atapita haje huko. Wewe mtazamaji ambao unatutazama hapa, wewe ndio utatoa maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment section. Utaweza kutoa maoni yako, kweli ni anapita vizuri ama ndo bado kabisa.
Beat kali.
Hata kama sikujui, oh yo yo,
Beat kali.
mpenzi, baby I love,
Beat kali.
vumilia mpenzi wangu, vumilia mpenzi wangu,
Beat kali.
vumilia mpenzi wangu, natafuta tafuta tafuta tuje kuishi vizuri.
Beat kali.
Hey. Mambo ni mengi hasira, kuwa taratibu, usinune ye, usinune ye, mapenzi uvumilivu, wasikudanganye, maneno yao ni sumu, yasikudanganye ganye, vumilia mpenzi wangu, vumilia mpenzi wangu, natafuta tafuta tafuta tuje kuishi vizuri.
Beat kali. Beat kali. Beat kali.
Yes, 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 yes.
Wow, unaona nyimbo ishakuwa hapo.
Kama unavyomsikia, vumilia, vumilia mapenzi.
Vumilia mpenzi wangu, natafuta tafuta tafuta tuje kuishi vizuri.
Eti vumilia mpenzi wake, anatafuta tafuta.
So nyimbo ishakuja hapo man.
Exactly, unafanya vizuri sana. Mi nakupa 100%, unaweza kabisa.
Sikio ishakuja hapo, vumilia, right?
Wimbo mi ni beat umepita nayo na umefata kabisa mdundo jinsi unavyokwenda. Hongera sana. Na tunataka tujue platform zako, unatumia platform gani ambazo watu wanaweza kwenda kukucheki huko?
Mi natumia, nipo kwenye YouTube ya Instagram, hapa nipo live na use Drama Boy 1.
Okay.
Facebook nipo hivyo hivyo Drama Boy 1.
Okay.
Yeah.
Drama Boy 1 ambayo ni Instagram, pia Facebook ni Drama Boy 1, right?
No, Facebook is Drama Boy Masia.
I mean ni Drama Boy Masia. Kwa hiyo unaweza kumtafuta. Nafikiri uko na TikTok pia, right?
Yeah, TikTok ni Drama Boy, I think Drama Boy 1.
Unasahau TikTok bwana. Drama Boy 1 unaweza kumcheki pia kwenye TikTok. Huko utaweza kukutana na mambo mengi ambayo anaweza kuituma huko, na pia nyimbo zake utaweza kuzisikiliza pia huko. Nafikiri utaanza kuzituma pia hivi karibuni.
Nyimbo zangu zipo TikTok, ukisearch ziko Facebook, zipo anyway.
Okay. Kwa hiyo platform gani ambazo unazituma nyimbo zako? Ni YouTube tu ama kuna platform zingine?
Yani, natuma YouTube, Spotify, Apple Music, yani zote man.
Spotify. Kila platform yote ya muziki.
Yote yenyewe na Audiomack na yani kila mimi napenda hiyo.
Kwa hiyo unaweza kwenda ukadownload Audiomack pia unaweza ukaenda kudownload huko na ukaweza kufanikiwa kusikiliza ukiwa binafsi kabisa, ukiwa kwenye gari yako pia unaweza ukasikiliza wimbo kutoka kwa Drama Boy, ambapo kwanza kuna wimbo ambao uko vizuri sana ambao ni wa Njiwa.
Yeah.
Hiyo Njiwa ni wimbo mzuri sana ambao nimeupenda, na kuna baadhi ya nyimbo ambazo utaweza kuzikuta huko, na pia usikose kumfuatilia kwenye platform zake hizo ambazo amezisema kama Instagram, Facebook na TikTok. Twitter vipi? Twitter ama Snapchat?
Twitter na Snapchat hapana. Twitter na Snapchat ni vitu ambazo Twitter nipo na Twitter simoni mwangu, lakini inapita kama mwezi au miezi siingia hata kwenye Twitter.
Okay. Unahisi kwa nini watu wengi huwa hawapendi sana kutumia Twitter, I mean, kuwa na Twitter?
I can say Twitter.
Kama mimi sina Twitter pia na sina Snapchat. Kwanza Snapchat kwa upande wangu mimi huwa naona tu ni kuharibishia madada sifa zao.
Also, Snapchat, yeah, hata sina Snapchat kama kiivo. Nakuwa na Snapchat labda niko na kitu ambacho like
Unataka kusnap hivi.
ya, au kimwa kitu like kwa malengo no, alafu na download, lakini niko na Snapchat, lakini unaweza ukanitumia, usinitafute Snapchat kwa sababu naweza ka mwezi alafu ndo naingia miezi miwili.
Okay.
Alafu Twitter nayo ni mtandao ambao hauna watu wengi kama gisi watu wengi hawapo, alafu tena ni mtandao ambao
Okay. Au tuseme mafriends wako wengi hawana huko, sivyo? Sio tu wapo, Twitter ni mitandao ya kitajiri bwana.
ya ma na zaidi ni niseme ya siasa mimi. Twitter naona ni mtandao wa siasa, unaona.
Kweli eh?
Yeah.
Vizuri sana. Kwa hiyo hizo ndo platform ambazo unaweza kumtafuta, na usikose kwenda kwenye Audiomack, Apple Music, Spotify na zingine zote ambazo zinaweza zikatumba muziki. So inaweza ikawa ni vizuri sana ukaenda ukadownload muziki ili pia naye aanze kupata kipato kupitia music yake ambayo anaweza kuiweka kwenye platform hizo. Na kitu gani ambacho unataka kuambia mashabiki wako kwa siku ya leo? Na kitu gani ambacho mimi sikuwahi kukuuliza na unatamani kujulisha watu I mean.
Niseme kuna vitu viwili. Cha kwanza niseme kwa mashabiki wangu, huu ni mwaka ambao nimekuja.
Okay.
Ni mwaka ambao like sipendi sana like kuikaa kimya. Ni mwaka ambao like napenda nijiprove mimi mwenyewe.
Okay. Okay.
Unaona, ni mwaka ambao like trust me man, hizo tunzo ambazo nasema hapo, huu mwaka huu kama ukuniona, siwezi nikaahidi aseme acha muziki, siwezi nikaahidi hivyo kwa sababu ni mpango wa Mungu.
Unaacha mziki eh? Hauwezi kuwa kama Mario atapiga zote tano, sivyo?
Ya, siwezi nikakuwa kama Mario, hivyo ni vibaya man. Ya, hivyo ni vibaya na kujifunza na kuvunja watu wengine moyo. Kwa hiyo mimi naamini kwa ngoma ambazo niko nazo mimi, kwa vitu ambavyo niko navyo, naamini hizo tunzo ambao wanasema hizo, mwaka ujao sitakosa tunzo hata moja.
Okay. Kweli eh?
Unaona?
Kwa kipengele gani ambacho unapendaga ushindanishwe sana?
So unaona like kipengele ambacho kila mtu kwanza ana ndoto zake kwa sababu mimi ni mwanaume, right? Like msanii bora wa kiume, hicho ni kipengele kubwa zaidi, au na nyimbo bora ya kiume ya mwaka, unaona.
Okay. Nyimbo bora ya.
Hivi ni vitu ambavyo like napenda, unaona.
Okay. Vizuri sana.
Yeah, kwa hiyo yeah, ndio.
Tumeongelea mambo ya mazoezi. Mazoezi kwa msanii ulisema kwamba inataka ikuweke mwili kuwa vizuri, pia sauti pia inakuongezea kufunguka mapafu kwa kuimba.
Like yeah. Mimi kwanza Mungu amenijalia like sauti ambayo like ni kama bass hivi, ina shindo ndani mwake.
Okay.
Kwa hiyo zile nyimbo si za kupanda kama ile njiwa peleka so
Sasa hapo ukitaka kupanda unapata tabu sana ama
yeah, Ale anajua. Unaona, Ale ile kupanda so ile niseme kweli, mule Ali sauti ya Ali ipo mule, lakini hautajua.
Kweli?
Mule sauti ya Ali ipo kule mwisho kule like nji ule wa kupanda panda mule mko sauti ya Ali.
Kule ndo anauweza baali wote.
Ali like ya, kwa sababu Ali ana sauti nyororo, unaona.
Ba Ali Kiba. Kweli eh? Na sasa anakuwa anasemaga yeye sio Ali Kiba, ye ni Ali Bank.
Ya, kwa hiyo ya Ali Bank. Alafu tena nisisahau Ali ni mtu ambao like ya, nisisahau kusema hivi.
Ali Famous.
Ali ni mtu ambao ananisupport sana.
Kweli eh?
Niseme kwa watu ambao niseme marafiki au watu wa karibu, watu ambao wananisupport sana, Ali yumo. Ya, niseme asante kwa hivyo, na pia ajikaze kwa mambo ambayo anayofanya kudance. Unaona, asikate moyo, unaona, tukue kama timu, yani tu focus, na nashukuru sana kwa vitu ambavyo ananisupport.
Okay. Vizuri sana. Okay, umesema mashabiki wazidi kukusapoti na ulikuwa break kulingana na shule na umerudi tena na umetuahidi back to back.
Alafu nina swali, unaona. Ya, swali yangu ni hivi, unaona, na ni kama watu na nakuuliza wewe na watu, unaona, ili kwenye comment afu kwenye comment afu ndo uandike pale like jibu langu ni hivi na hivi.
Unaniuliza mimi swali ama unauliza watu? Okay.
Unaona? Hii swali ni kuhusu mapenzi. Unaona? Swali ni hivi. Kwa sababu unaweza ukampenda mtu, unaona, unampenda mtu afu unampenda kweli, lakini yule mtu hata kuvumilia, unaona, anaona wewe unakawia, unaona anakuacha. Unaona kama anapenda kuolewa, like I told you before, anapenda kuolewa, unaona, afu anakuacha. Na wewe ulikuwa unampenda sana kweli, unamwambia akuvumilie nini na nini, lakini anashindwa.
Okay, na la
Sasa swali langu sasa, unaona, swali sasa nilikuwa hapa, swali langu unaona, ni vizuri kuanza mapenzi na wewe hujakuwa tayari au ukiwa tayari ndo uanze mapenzi?
Ndo uanze mapenzi. Nafikiri hilo la kusema mi ngoja nikujibie kwa upande wangu, sitaki kuandika comment kwenye comment section.
Hiyo ndo swali.
Nafikiri kuwa tayari, kuingia kwenye mapenzi na ukiwa tayari ni vizuri zaidi, na sio kuingia kwenye mapenzi na una utayari. Kwa maana ukijua kwamba ninaenda kumtongoza mwanamke ama mwanamke anaenda kutongozewa na mwanaume, anajuaga kwamba hapa kutakuja kitu fulani, labda mnaweza mkakutana kimwili, mimba ikatokea, utasemaje? Si mimba yangu ama nini na nini, unaona? Kwa hiyo unapoenda kutongoza mwanamke, jua kwamba nimekuwa na utayari wa kila kitu.
Lakini maana kumtongoza mtu umempenda, hauwezi ukamtongoza tu ambao umempenda.
Ndo hivyo.
Umempenda, right?
Ndo.
Sababu kwa nini mwanamke asikuvumilie? Kwa sababu anajua wewe unampenda. Kwa nini asikuvumilie hadi ile siku ambayo like umemwambia wewe nipe miaka hivi, nifanyie hivi, afu ndo nikuoe. Kwa nini ashindwe kuvumilia?
Nafikiri sitaki kwenda mbali zaidi, maana hiyo ni haja za, I mean, ni jinsi watu wata comment, lakini kitu cha muhimu ni kwamba unapoenda kumtongoza mwanamke na hujakuwa na utayari, ni bora ukamwache, kwa maana labda mwenzako yuko na utayari wa kuolewa ama wewe uko na utayari wa kuoa, lakini mwenzako hana utayari wa kuolewa. Kwa hiyo inakuwa na vitu ambavyo mahusiano yatakuwa hayaendelei, yatakuwa na mwisho kabisa. Kwa hiyo kitu cha kwanza mtashindwa kuongea. Kuna wakati ataona tu hakuna ambavyo vinaendelea, hata ukipiga simu hataweza kupokea, utasema anadharau nini, kwa maana yeye anawaza kuolewa, wewe labda wewe unawaza kuoa, sasa yeye hana na utayari wa kuolewa. Kwa hiyo kitu cha muhimu unapokwenda kwenye mahusiano, jua kwamba I'm ready for everything. So even mkikutana, ukiweka mimba, kuwa ready. Ijapokuwa una pesa, sio kila mtu ambaye anaenda kumtongoza mwanamke ana pesa ya kuoa. Labda mnaweza mkafanya hivyo, labda ilikuwa kwa maana mimba haijulikani itaingia lini. Kwa hiyo inakuja kutokea tu mmekutana na mimba ikaingia. Kwa hiyo mkutane na wazazi, mwambie tariki zao za kwenda kutoa mahali, jikaze kwenye hizo siku ambazo mmepana. Yeah, na uende kutoa mahali. So kitu cha muhimu, fanya kitu ambacho kinamfurahisha mpenzi wako, sio kwamba kufanya kitu ambacho wewe unajihisi uko sahihi na uingie kwenye mapenzi ambao umwaminishe kwamba yeye unampenda zaidi, na kumbe bado uko na mida yako ya kusema mimi nitaoaga mwaka fulani, na yeye anasema kwamba mimi nimeingia kwenye mahusiano kwamba nitaolewa sasa hivi. Kwa hiyo kama unaamini kwamba hutamuoa sasa hivi, basi mpane likizo ya kusema no way. Kama utakuwa na mtu mwingine mwenye tayari, ni ruhusa kabisa.
Yeah, ni vizuri like kumwacha mtu ambao unampenda kwa sababu ya ni vizuri kuacha mtu ambao unampenda ili aende kwa mwingine ambaye like yupo tayari kwa hivyo, kwa sababu
Kwa hiyo wewe uko na hatua ya kujipa muda kabisa ili mpenzi wako huko aende kwa mtu mwingine.
mimi siwezi nikafanya hivyo mimi.
Kwa hiyo
Mimi nikipenda yani napenda, siwezi nikamruhusu like hata akuwe tayari aye, siwezi nikamruhusu aseme kwa sababu mimi sijakuwa tayari, kwa hiyo uende kwa mtu mwingine ambaye like yupo kwenye utayari.
Okay, so na
Ukiangalia hii mada tutatafuta siku afu tuongee vizuri, kwa sababu ina mambo mengi.
tuzungumzie zaidi.
Unaona hata mwanamke akiolewa, labda kwa sababu tayari wake anaolewa na mtu ambao like maybe sio sahihi, unaona.
Sio sahihi ya.
Kwa hiyo yeah.
Ni kweli hiyo mada tuko sana kwenye mziki. Mada hiyo tusiongelee zaidi kwa sababu tutakuja kama kutakuwa na muda pia tutapanga, alafu watazamaji wetu ama mtazamaji wetu utaweza kutolea komenti hapo kuhusiana na watu ambao wanaingia kwenye mahusiano na wana na utayari wa kuolewa ama kuoa. Kwa hiyo wanaenda kudanganyana huko, mwisho wa siku kitu kinatokea, alafu hiyo mimba sio kwangu, tafute mtu ambaye alikupa ujauzito, sio? Unaona? Kwa hiyo mambo kama hayo ni kwa sababu ulienda kwenye mapenzi na hujakuwa na utayari wa kuoa. So tutakuja kuzungumzia mambo mengi, tutapanga kipindi ambacho kitakuwa ni na kuko kipindi chetu ambacho kiko ni Life Story Open All. So hiyo inafaa sana kwenye hicho kipindi Life Story Open All. So ni kipindi ambacho kinarushwa na mdada ambaye anaishi Afrika, Tanzania. So ingekuwa kwamba naweza kuendesha hivyo, lakini tunaweza tukazungumzia pia kuhusiana hivyo, kwa maana unafungua watu wengine kujua kwamba tunatakiwa tuende kwenye mapenzi pale ambapo tuko na utayari.
Ya, upo na utayari alafu ndo.
Yeah, vizuri sana. Kitu kingine cha mwisho ambacho unaweza kuambia pia mashabiki wako na kitu gani ambacho unaweza kutuambia hapa kama BIN K TV Online?
Na mi kitu ambacho kwanza niseme asante na ile kuishi, unaona, kuishi bila kutokumwamini mtu. Nikisema kutokumwamini mtu, niko nasema support. Unaona? Ukijua rafiki yako anafanya kitu, unaona, msupport, mpush. Unaona, post, usikae kimya. Penda kitu, mwambie ule mtu umefanya vizuri. Unaona, kwa sababu ukimwambia atajifunza. Umwambia amefanya vizuri, mimi nahitaji comment nzuri, nahitaji mbaya, kwa sababu nijifunze. Kitu ambacho nasema ni support. Mi kijana wenu ndo nimeanza, kwa hiyo mnisupport. Nikitoa kitu support, njio inakuja. Unaona, nikitoa video msupport, mshare, msupport. Msiishi kwa mazoea.
Okay, natoa comment yako ijapokuwa kwamba unahisi alifanya vibaya, toa jinsi ulivyoona vibaya. Hiyo inasaidia sana, kwa maana wakati mwingine aweze kufanya vizuri zaidi sana. Comment ni muhimu sana kwa watu ambao sisi sote kwenye entertainment, maana hata na mimi nafanya entertainment. Kwa hiyo ni vizuri sana kutoa comment kama anavyosema na support, kushare tu kwa jirani yako ama rafiki yako, si muda mwingi, ni kupiga tu pap na imemwendea.
Yeah.
Kwa hiyo tunaomba support ama anaomba support ili afike pale ambapo anafikiria kufika, kwa maana mtu huwa afiki bila kukokotwa na watu wengine kufika pale ambapo anatakiwa kufika. Mi nikushukuru sana kwa muda wako na nimefurahi sana kukuona, maana tumekuwa muda mwingi hatuonani na hatuji hapa kwenye studio. Unaona, itakuwa ni vizuri kama una drop wimbo unakuja kutupresentia hapa kwenye BIN K TV Online. Tuko hapa kwa ajili yenu na tuko hapa kwa sababu tusapoti watu ambao tayari wameshafika huko na nyi bado mngali chini. Tunahitaji na nyi mwende kule ambapo watu ambao wamefika na nyi mwafikie kule ama wapite zaidi. Unaona, hicho ndo kitu mnaweza mkaona tunafanya kitu kidogo, lakini kutokana na hichi ambacho tunafanya, mtu mwingine anakuona kupitia mimi ama mimi naonekana kupitia wewe. Kwa wewe kushare kwa interview na mimi na share video yako, inakuwa ni kwamba tunapatiana support kwa hivyo.
Tunasapotiana. Alafu tena niseme asante kwa interview yako, pia nikupongeze kwa sababu nilikuja hapa zamani.
Ya, na pale tulikuwa tumeanza kabisa, ukiona tofauti, right?
Alafu nimeona tofauti. Hivi ni vitu ambavyo unajituma.
Unaona, eh?
Ndio maana nakupa pongezi kwa hilo, kwa sababu nimeona vitu vimebadilika humu, vitu vingi.
Ya, nafikiri tunapenda kile ambacho tunakifanya na unajua mtu akiwa na kitu ambacho anakipenda ni kama ulivyosema mziki, right?
Yeah.
Mziki ukipenda kitu unatakiwa ujitume kwenye kile kitu. Hata mabadiliko, ulianza kuimba before ulianza, I mean when you start ulianza tofauti, unaona, eh?
Nilianza tofauti kabisa.
Lakini sasa hivi umeanza kuwa una mpaka utafikia pale ambapo unahisi kabisa hapa hapa na wewe unaweza kujisikiliza, hapa ndo nimekuwa nahitaji na unaona.
Unaona hapa ya. Nasema hapa ya alafu
Kwa hiyo na sisi tuko naenda na badilika badilika, hata ukiangalia microphone tulizoanza nazo na hizi ziko tofauti pia.
na hizi
Mixer pia tumeweza kubadilisha, kila kitu tumebadilisha. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hatua hizi.
ya tunashukuru sana pia mko mnatusupport. Unaona, ukiona kitu hichi support. Unaona, pia nakushukuru sana bro kwa sababu wewe ni mtu ambao like kwa kina ringa unakuwa na Unajituma na kusupport kipaji cha mtu. Ya Mungu akubariki.
Vizuri sana. Mi nakushukuru sana pia kwa kuniambia, kwa kunihakikishia hivyo kwamba na siwezi sikuagi na ringa.
Yeah.
Nilifikiri nakuaga na ringa, mtu anaweza kuniambia kitu nikamwambia no way nini na nini.
Bro, kuna watu wanaringa bro.
Unaona, lakini nashukuru sana kwa kujua kwamba huwa siringi. Pongezi sana.
Yeah, man.
Asante sana na Mungu akubariki pia, na wakati mwingine karibu tena kwenye BIN K TV Online. Hii ni yote, I mean, sote ni kwa ajili ya sisi sote, sio kwa sababu yangu, sio kwa sababu ya Drama Boy, sio kwa sababu ya Hali. Hali Prince anajiita hivyo kwenye TikTok, so unaweza kwenda kumfollow pia huko kwenye TikTok Hali Prince 1. So unaweza ukaona michezo sana huko, jinsi anavyokata viuno kama alivyosema, jinsi anakuwaga na msapoti kwenye mziki wake. So Ali huwa ni dancer, so unaweza kwenda kumsupport huko kwenye TikTok Hali Prince 1, so unaweza kumpata. Thank you so much and see you next time.
What we should pray for as we ought. But the Spirit itself maketh intercession for us. And that is what we are saying.